Japo umri wake umesonga sana, Waruru Kanja aliye na miaka 82 ana kumbukumbu inayoshangaza kwa mtu wa umri wake, ikiwa ni pamoja na wepesi wa mafikra, kana kwamba bado yuko siasani. Ni mwanasiasa aliyevuma sana wakati wanasiasa wake ulipokuwa kileleni miaka ya 80 na hata awali, kwani aliingia ulingoni miaka ya 60.
Niliingia siasani 1969 na wakati ule siasa zilikuwa motomoto sana.
Alijionyesha kuwa mwanasiasa hodari, kwani katika mji wa Nyeri alipohudumu kama mbunge aliweza kuchaguliwa kwa mihula minne, jambo ambalo mbunge mwingine yeyote kutoka hapa hajaweza kufikia hadi leo. Waruru ametajwa na wengine kama mmoja ambaye hakuogopa kunena aliyoyahisi, jambo ambalo lilimtia mashakani mara kwa mara.
Mimi mwenyewe niliwahi nikiendesha gari yangu
Na kando na kuwa mbunge wa Nyeri, aliwahi kuwa waziri msaidizi katika wizara ya serikali za wilaya na waziri wa mawasiliano.
nikaweka gari,
Na licha ya yote haya, alijipata gerezani.
nilihukumiwa kunyongwa. Nimekwenda jela, ni kutoka bunge nikaenda Kamiti,
Kwa nini alifungwa? Namuuliza.
ati nimekuja na pesa za kigeni, eh?
Kifungo anachosema kilikuwa haramu na njia ya kumnyamazisha, lakini hakufa moyo.
Nilifungwa miaka 3, nilipokwenda appeal wakakata miaka 2, nikafungwa mwaka mzima na nilimaliza huo mwaka na nikarudi tena katika sehemu hii hii ya Nyeri na nikasimama na nikachaguliwa mara ya pili.
Anawakumbuka waandani wake wa kisiasa wa nyakati hizo.
JM Kariuki alikuwa ni rafiki yangu sana. Oginga Odinga alikuwa ni rafiki yangu.
Na je, kuhusu familia yake?
Watoto wangu ni zaidi ya 10. Caroline, wewe ni Mwafrika na unaelewa ya kwamba sisi hatutaki kuhesabu watu kama vile nyinyi wakati huu mnapenda tu kukaa na mtoto mmoja. Baba ya Michuki alikuwa na wake zaidi ya 40. Michuki mwenyewe as an individual akachomoka na akaja akawa kiongozi, Na ameendesha nchi hii.
Mkewe Agnes Wangoi aliye na miaka 60 tunayempata nyumbani pamoja na Waruru hapa Kiganjo, anatueleza kuhusu maisha yake kama mke wa mwanasiasa maarufu.
Kuwa bibi ya mheshimiwa niliona kama ni shida kidogo, kwa sababu nakaa kidogo, watu wale wanaingia ni wakubwa.
Nilikuwa na moja tu mpaka Mungu alipomuita ndio nilipata wa pili.
Anatueleza kwa kuwa Waruru Kanja anaugua kisukari, mara nyingi analazimika kukaa nyumbani na hufurahia sana kucheza na wajukuu wake.
Oh, favorite yake ni ugali na spinach, fish and chicken.
Na je, Waruru Kanja atakumbukwa kwa sifa gani?
Waruru atakumbukwa kwa mambo ambayo aliamini ni ya kweli, maana ukweli lazima tuuseme, hata ukiwa unapita sehemu gani ya mwili wako, lazima useme, you stand by that statement. Protect ni kitu gani unasema.
Ni mmoja wa wanasiasa waliokuwepo enzi za kupigania uhuru kutoka wabeberu, na anashauri viongozi wa sasa kuwa wazalendo na wapenda amani. Bila shaka uongozi wa Waruru Kanja ulivuma na hautasahaulika kwa haraka. Carol Nderi, KTN Leo katika makala ya Darubini.